Kuna kitu kinatuma ufalme wa Mungu kama ilitaka kuja inashindwa kuingia. Ni vitu vitatu ambavyo vinatuma wana wa Mungu wanashindwa kuingia katika ufalme. Ya kwanza ni woga. Sema woga. Woga inatuma ufalme wa Mungu inashindwa kuingia. Kuna vitu ungelitaka kufanya na ungeambia ufalme wa Baba ushuke, mapenzi ya Baba ifanyike, lakini wewe kwa sababu ya woga inatuma unashindwa kuendelea. Woga ni adui wa imani. Kuna vitu vichache tunatarajia kufanya, lakini boga inatuletea ile uzito. Kuna dada mmoja ambaye mtoto wa mfalme alimchumbiaka. Wakati mtoto wa mfalme anakuja kwake, anasimamisha gari, ule dada akakimbia kwa sababu alikuwa anachuruza mai, alikuwa anachuruza maji kwenye bakuli lake. Sasa mtoto wa mfalme akatoka mgari, akashuka, akamwambia dada, nina haja nao. Juu ya boga ule dada akakimbia. Sasa alikimbia, mtoto wa mfalme akamfuata nyuma, akajitupa mlupango, mtoto wa mfalme akaingia. Sasa aliingia, ule dada akaanza tetemeka, majeshi zenye zilikuwa nyuma yake wakaanza sema, aseme tunatafuta dada fulani. Mama yake akasema, mie sina mume, mnakuja kufanya nini hapa? Ule mtoto wa mfalme akasema, huyu mtoto njoo nilikuya tafuta kusudi awe mke wangu. Kwa sababu ya roho ya umaskini binti akakataa. Haleluya. Boga inatuma ufalme anashindwa kuja. Ambia roho ya boga kutoke ili ufalme wa Baba ushuke kwako. Ambia Mungu, uniondolee roho ya boga ili ufalme wako ushuke na mimi nione miujiza. Tuseme amen. Boga ikitoka, ufalme nashuka kwako. Na mwenye iko na ufalme iko na vyote. Mwenye iko na ufalme iko na kila kitu. Mwenye iko na ufalme anapata neema. Kumbuka Danieli. Biblia inasema wakasema kwamba waombe na hakuna Mungu mwingine ataabudiwa isipokuwa Mungu mmoja tu katika Israeli. Lakini Daniel akasema hawataomba wala kupiga dua wala kitu fulani. Lakini Daniel kwa sababu alijua ufalme wangu si wa mwanadamu, yeye akakuwa naomba. Haleluya. Akawa anapiga magoti na kumwambia Bwana. Na Biblia inasema na madirisha ya Yerusalemu ilikuwa wazi. Manake gisi ko naomba kila mtu ko nasikia. Na wakaambia mfalme, mbona ulisema kwamba watu wote wasiombe wala mfalme mwingine asiabudiwe, lakini Danieli iko anaabudu Mungu wake, iko anasema juu ya Mungu wa Israeli. Danieli akasema sina boga wala mashaka. Acha nikwambie, mfalme aliamuru kwamba wamtupe katika tundu la simba, lakini kwa sababu alikuwa mtoto wa mfalme, alikuwa mtoto wa mfalme, mtoto wa mfalme. Narudilia, anasema mtoto wa mfalme habamugusake yako, mtoto wa mfalme habamutungizake, mtoto wa mfalme hata bamupige anabakia mtoto wa mfalme. Haleluya. Tingiza jirani, mwambie usilale. Grace unataka lala. Lamka, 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 tosha mkono pale, tosha mkono pale. Jina la Bwana libarikiwe. Mtoto wa mfalme. Biblia inasema wakati yenye Danieli anatupwa mule, sababu mfalme alijua ya kwamba huyu ni mtoto wa mwenye iko juu ya kila kitu. Akamwambia Danieli, mimi nakutupa, lakini Mungu wako akuokoe na mkono wa simba. Sema amen. Alipokuja asubuhi, maandiko yanasema saa alifika pale akalalamika akasema, Daniel, je, Mungu wako alikuokoa? Na akasema, uishi milele mfalme, Mungu wangu amenisaidia na nimetoka katika lile tundu. Acha nikutangazie, hata maadui wakuingize kwa nguvu hautakuwa kitu, hata wakuingize moto hautakuwa kitu, hata wakusimamia juu hautakuwa kitu, hata kuongelea maneno hautakuwa kitu, kwa sababu wewe ni mtoto wa mfalme, na mtoto wa mfalme hata wangepiga vita anabakia mwana wa mfalme. Sema haleluya. Mtoto wa mfalme. Sema mimi ni mwana wa mfalme.
Mimi ni mwana wa mfalme.
Kuko tofauti ya kukua mwana na kukua mfalme. Sisi ni wana wa ufalme na tuko watoto wa mfalme. Jina la Bwana libarikiwe. Twende pale kwa Shadrach, Meshach na Abednego. Vijana hawa
watatu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tanuru la moto likatengenezewa juu yao.
Ndio.
Wakasema ikienea duze lazima filimbi zilie na kila mtu ashuke aabudu sanamu ya mfalme wa Babeli.